Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Dar es Salaam Young Africans pamoja na KMC FC zimeula kwani watashiriki michuano ya kimataifa katika msimu wa 2019-2020. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Taarifa hiyo inasema Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF limethibitisha Tanzania kuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa kwa msimu wa 2019-2020. Timu mbili zitashiriki katika ligi ya mabingwa na timu mbili nyingine zitashiriki kombe la shirikisho. Nafasi hiyo kwa Tanzania imekuja baada ya kuwa katika nafasi 12 bora kwenye viwango vya ubora vya CAF. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu zilizofanyiwa marekebisho na kamati ya utendaji baada ya kupatikana nafasi nne, timu za Tanzania zitakazowakilisha kwenye mashindano hayo ni Simba na Yanga Africans ligi ya mabingwa, yaani CAF Champions League, Azam FC na KMC FC kombe la shirikisho, yaani CAF Confederations Cup. KMC itawakilisha kombe la shirikisho kwa mujibu wa kanuni hiyo ambayo inatamka kama timu inayomaliza nafasi ya tatu itakuwa ndio bingwa wa kombe la FA. Basi mshindi wa nne atapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho kwa sababu bingwa wa FA anaiwakilisha nchi kwenye mashindano hayo. Tayari CAF imefungua dirisha kwa mashirikisho kusajili timu kupitia mtandao wa CMS. Mwisho wa usajili ni Juni 30, 2019 ambapo TFF inatakiwa iwe imesajili timu zitakazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa msimu wa 2019-2020. Rais wa TFF Wallace Karia amezitaka klabu zilizopata nafasi kusajili kwa umakini na kujiandaa kwa mashindano ya CAF ili kutopoteza nafasi ya kuingiza timu nne katika mashindano ya CAF. Basi ndio taarifa ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF inayoonyesha Dar es Salaam Young Africans pamoja na KMC kuula kushiriki michuano ya kimataifa. Tanzania imeweza kupata nafasi hiyo kutoa timu nne katika michuano ya kimataifa baada ya Simba Sports Club kufanya vizuri kabisa katika michuano ile ya CAF Champions League ambapo iliweza kufanikiwa kufika katika hatua ya robo finali, hivyo nchi kujikusanyia kufikisha pointi 18 na kuwazidi wapinzani wetu, ambapo imeweza kutusaidia sana na sasa tumeweza kupata nafasi hiyo ya kuwakilishwa na timu nne kutoka Tanzania. Hivyo basi tuwapongeze wale ambao wamepata nafasi hiyo waweze kutuwakilisha vyema kabisa katika michuano hiyo ya CAF Champions League na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao ni Azam FC pamoja na KMC FC. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.